Swali langu mimi la msingi sana nikiangalia ni kuna vita kubwa sana ya kiatu cha mfungaji bora msimu huu, na kiatu kinagombewa na viungo wawili, Allan Okello bila kumsahau
Failasufu.
Faisal Salum. Tukijaribu kuangalia Ashraf Junior kutokana na consistency za washambuliaji wa kati na hiki ambacho wanakifanya hawa viungo ambao ni wanawasaidia washambuliaji, msimu huu tunaweza tukapata tena top scorer ambaye atakuwa sio mshambuliaji.
Kwa sababu wanaofanya kazi hiyo wa mwisho huwa hawaifanyi ipasavyo. Na uzuri nilipata bahati pia ya kuzungumza na Faisal jana.
Ndio.
No, ilikuwa juzi kabla ya jana. Nikamuuliza Fei, wewe unawezaje kuwa una maintain consistency? Kwa sababu ni mara chache sana kuona mchezaji wa Kitanzania wa kizawa ana maintain hiyo consistency. Msimu huu anafunga, anafunga, ana assist, anafunga, ana assist, anafunga.
Mwendelezo.
Ni kitu gani? Yani kuna tofauti gani kati ya kwako wewe na wachezaji wengine? Kitu ambacho aliniambia, kwanza ana nidhamu yeye kama yeye. Nimemuuliza nidhamu kwa maana ipi? Akaniambia nidhamu naizungumzia, kwanza mimi najitunza, mimi kama mimi najilinda. Lakini pia huwa anafanya mazoezi binafsi ambayo yananisaidia, ukiacha yale ya team kama team, lakini mimi mwenyewe huwa najitrain, napambana namna gani nyingine naweza kuwa bora zaidi. Yani pale anapoishia mwalimu, mimi najitahidi kuongeza zaidi ili niwe bora. Ndio maana kuna msimu naweza nikakupa magoli mengi, naweza nikakupa pia assist.
Ambayo hiyo anafanyaga yeye tu.
Wengi wavivu, wachezaji wetu
Mastriker wengine hawafanyi.
wavivu Juma, kujitoa. Yani kwani
Au ufuatilie, uwaulize, unaweza kuwa wanajitoa, wanapambana huko baada ya mwalimu, lakini haitokei akienda
Kwani
haitokei vipi?
uwanjani. Sababu kutrain sio ukiwa una train sio kwamba ndo unaenda kufunga.
Yani nini kinakuwa kitokei? Juma, ninachozungumza hapa, tunazungumzia wale wachezaji ambao waliwahi kutuonyesha kwamba ni bora kwenye ligi. Sawa? Wamewahi kutuonyesha kwamba huyu ni bora na akafika kwenye ile level ya ubora ile. Tunaona kwamba huyu, let's say, mfungaji huyu au mchezaji huyu msimu huu amefunga magoli 12, msimu unaofuata akakupa goli 10, msimu unaofuata akakupa hata goli 12. Sawa? Wengi wanaweza wakafanya vizuri huu msimu, wanakuwa kama season 1, season 1 ndale, kwamba msimu mmoja tu amekiwasha. Ukifuatilia wengi au Juma, yale mazoezi binafsi ya kujicommit wao kutaka kuwa bora zaidi, huwa hawafanyi Juma. Mimi nakwambia ukweli Juma, mchezaji ambaye yeye anajituma kweli kweli, ukiachana na yale mazoezi ya makocha, zile program ambazo anapewa na benchi la ufundi, yeye mwenyewe utofauti utauona tu.
Kwa hiyo in fact ni kwamba ligi yetu hii wanaojitoa na kufanya hivyo ni Okello na Faisal. Kwa sababu wao wanakuja na vitu extra sasa ndio tunaona sasa.
Sasa hivyo vitu haviji kwa bahati mbaya. Mimi ngoja nitakutolea mfano mdogo ambao nimewahi kuona. Ulishawahi kusikia stories za Cristiano Ronaldo? Namna ambavyo jamaa ana tangia career yake naanza mpaka sasa hivi amekuwa akijitofautisha zaidi kwa kutafuta matrainer binafsi, kukesha kwenye viwanja vya mazoezi, kujiongezea yani kwa ajili ya kutafuta ubora. Ushawahi kusikia hizo story? Alafu ushawahi kusikia wachezaji ambao tunaamini kwamba wana talent kubwa na tulikuwa tunaona ila wavivu mazoezini na wameshindwa kumaintain kudumu kwa muda mrefu kwenye career zao?
Wapo.
Kwa hiyo issue ni kwamba Juma, una talent ndio na tunaona na umetuonyesha. Wewe kama wewe unajibidisha vipi kutafuta huo ubora ambao uko nao?
Okay, Evans, kamanda.
Unajua Ashraf, hata nani, hata kidogo tu, hata juhudi zenyewe ni kipaji pia. Na ndio maana sio kila mtu ana juhudi.
Ndio.
Okay. Kabisa kamanda, hiyo nimependa. Na si kila mtu ana juhudi, wachache wenye juhudi ndio wanatoboa.
Ndio maana juhudi nacho ni kipaji.
Asante sana. Asante sana.
Na uvivu nao ni kipaji.
Au uvivu sio kipaji.
Evans, kwenye hilo hilo swali ambalo alikuwa ameuliza Rich, kwa maana ya mwendo unavyokwenda, Okello anatia kamba pale, Faisal na kuna mechi ambayo itakutanisha pia hao wenyewe.
Rich. Watu wawili.
Kwa mwendo wa wachezaji wote hao wanavyokwenda, unampa nani kwanza nafasi ambaye unamuona anaweza kuwa na consistency ya kumaliza ligi vizuri kwa idadi nzuri ya magoli pia?
Kwa mazingira yalivyo, Allan Okello. Yes, kwa mazingira yalivyo, matamanio pia ya timu. Unajua kuna nyakati, kuna baadhi ya vitu watu wanaacha kwako kwa sababu wanaamini kuna vitu vinaweza vikawa bora kwa upande wako. Unajua ukitazama Young Africans sasa hivi, wao kila mechi finali. Na kuna hizo moments zinatokea kwa sababu Allan Okello ameonyesha ni mtu mnoma pia kwenye set pieces. Kwa hiyo kuna hayo mazingira hapa, hatutamhitaji Mwenda, hatutamhitaji mtu yoyote. Hii ni mali yako, kaweke.
Mechi ya juzi ni goalkeeper amefanya save mechi ya jana. Tungekuwa tunazungumza habari zingine tena hapa, ameweka mpira mwingine kupitia set pieces. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao naona faida ya timu inaweza ikawa upande wake yeye kwenye kutengeneza hizo numbers. Yaani faida ya timu.
Ambapo kule kwa Azam ni ngumu.
Fena ana kamba 10 na ngapi sasa hivi?
Ana kamba 14.
14.
Yes.
Okello ana kamba 11, sio?
Tunazungumza ni mtu kaja Januari.
No, nadhani unajua tujaribu kuangalia mechi za timu zote mbili
Yaani huyu kaja Januari, kuna watu wameanza ligi.
Zilizobaki.
walizobakiza, sawa? Azam wana mechi inayofuata dhidi ya Fountain Gate.
Anafunga Fei.
Wana mechi
Acha hebu, acha utabiri bwana.
dhidi ya Mashujaa, alafu ndo wanakutana na Azam.
Penalty.
Ndio.
Wana mechi dhidi ya Coastal Union, alafu ndo wanakutana na Yanga, alafu Coastal Union, alafu wana mechi na Dodoma. Ukiangalia hizi mechi, likelihood ya Faisal kufunga ni kubwa. Sababu tunaishi kwa ile sheria ya wastani kwamba kwa hii rate aliyokuwa nayo ya kufunga, anaweza akafunga anywhere between magoli mengine 3 mpaka 5
Sure. Mpaka 4.
Ashrafu, mbona hilo jambo unalifurahia?
kwenye hiki kipindi. Sawa. Ukiangalia mechi za Yanga, Yanga ana mechi inayofuata dhidi ya Mashujaa ugenini, ana mechi dhidi ya Fountain Gate, ana mechi
Ndio.
Wapi, nyumbani au ugenini?
dhidi ya Azam. Fountain Gate ni ugenini. Mechi mbili ugenini anacheza dhidi ya Mashujaa na Fountain. Alafu anacheza dhidi ya Azam, wana mechi dhidi ya TRA, wana mechi dhidi ya JKT. Ukiangalia hizi mechi, kuna angalau mechi mbili hapa ambazo naona Okello kufunga goli 4 au 5 it's possible.
Yes, anawezekana kufunga.
Mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa mechi itakavyokwenda, hata mechi na Azam, lakini mechi dhidi ya Azam, TRA na JKT ugenini ni mechi ngumu ambazo likelihood ya hizi mechi kuwa na idadi hiyo ya magoli sio kubwa kihivyo, even though kwa sababu is a good player anaweza kufunga. Kwa hiyo kama kila mtu akiwa anafanya kila anachokifanya, tuseme kwamba kwa mechi hizi 5 zilizobaki kila mmoja awe na wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mechi, it means kwamba Faisal kwa rate hii alionayo yuko on course kumaliza msimu akiwa na goli anywhere between goli 18 mpaka 20.
Mpaka 20.
Kama Okello, manake Okello yeye amekuwa ana rate ya kufunga magoli mawili mawili kwa mfano kwenye mechi 4 zilizopita. Sawa. If he does that kwenye hizi mechi 5 zilizobaki, anaweza akafikisha tali aliyoifikisha msimu uliopita kwenye ligi ya kwao ya magoli 19. Even though ukiangalia inaonekana kwamba no, me I think Faisal atamaliza kama top scorer.
Sasa wewe unampa nani na okay. Dakika ni 29. Tukirudi hapa sasa tutaungana na mwalimu Kedi Mwaisabula mzazi. Mwalimu ana hoja yake, anataka kusema jambo.
Kuhusu nini? Okay.
Yes.
Mwaisabula ana hoja.
Ana hoja yake ambayo
Unaamini vipi?
Kaitunza kwa muda mrefu.
Unaamini vipi ni hoja? Unaamini vipi ni hoja?
yake.
Ndio
Sijasema ana
Ni ya kwake.
Maoni. Sema na maoni yake.
Hujasema fact.
inabidi isikilizwe.
Sasa unajua Rich amekuuliza unaamini ipi ni hoja, wewe
Isikilizwe.
Unaamini?
ukamwambia yake. Umiliki wa hoja hauivalidate kuwa ni hoja.
Yeah, yani umeamini vipi ni hoja?
Sawa.
Sema ana maoni yake.
Kwamba kama mtu anafanya vizuri tumpe pongezi.
Yeah.
Of course.
Yes, nasemaga.
Sio?
Kwani kuna mtu kashafanya vizuri afu watu wakumpa pongezi?
Ni kweli. Na wengine
Kuna watu wanaamua tu kupandishia vioo kamanda.
kabisa.
Tunasema ni quick reminder. Yaani tunakumbushana.
Sasa hii kauli ya kwamba si mechi kubwa. Angalia magoli anayofunga Okello, unaona kabisa kwamba no, kwa mazingira kama haya hata mechi kubwa pengine angekuwa na opportunity kama hiyo angeweza kuscore. Tumpe tu pongezi kwamba bwana, si mpaka tusubiri mechi kubwa si ya Simba ndo tuseme Okello sasa kamanda nitakuja.
No, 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 unajua
Ndo tuseme, lakini hata kama ni mechi yoyote ya kawaida lakini ana score na ana perform vizuri, tuseme kijana amewaka na yuko sawa sawa.
Tunaweza kusema hivyo, lakini ambacho mimi nataka kuamini, kuna details pia.
Ndio. Ndio.
Unaweza usifunge, lakini una details gani kwenye huo mchezo?
Ndio. Ndio.
Rich, utakumbuka mimi nimewahi kuzungumza kuhusiana hapa na Depo kwamba kwenye mechi kubwa hajawahi kunimpress kwa sababu kuna details sizioni. Kama mshambuliaji huna shots, kama mshambuliaji tunazungumza sijaona impact ya wewe kuwa kiwanjani. Yaani tunategemea kuona madhara kutoka kwako. Lakini kwa Allan Okello ukitazama kwenye hizo mechi unakuta ana key pass, unakuta ametengeneza nafasi hazitumiki, ana on target.
Ana on target pia.
Sasa sijui watu unajua tumeweka picha kubwa kwamba ili tukuone umefanya kitu ni goals and assist. Hapa ndo
Na Evans pia nafikiri hicho anachomaanisha ni kwamba Sio kila mechi mchezaji atafunga,
Sure.
Yes.
lakini katika hizo mechi ambazo mchezaji hajafunga kuna vitu ambavyo anaweza kavifanya, na katika hizo michezo au hiyo michezo ambayo mchezaji hajafunga, hata michezo mikubwa pia ipo ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo unachomaanisha hapo ni kwamba anaweza asifunge but atakupa hiyo impact.
Details.
Yani kuna hizo details za muhimu hapo atakuonesha.
Yes, kwenye eneo husika la mchezaji anakocheza. Yaani unaona leo mtu kama Damaro anaweza sio na performance nzuri kutegemea sio assist na vitu vingine kama, lakini tunazungumza kwenye interception, unakuta ameintercept mara nyingi kuliko mtu mwingine kwenye mechi, unakuta amefanya tackling kuliko mtu mwingine kwenye mechi, lakini
Mchezaji wa Ashraf.
Ndo performance unayoitaka kutoka kwake hiyo.
picha, yes, picha ambayo watu wengi wanayo ni goals and assist tu. Yaani kuna vitu vingine watu hawazingatii. Hujafunga, hujatoa pasi ya mwisho, wanaamini ni mchezaji wa kawaida. Mimi nachotaka kuamini kwamba inawezekana Allan Okello hafanyi hivyo kwenye mechi kubwa, lakini tukumbuke mechi kubwa hazitoi ubingwa. Mechi kubwa ni chache, yani mechi ndogo ni nyingi kuliko mechi kubwa.
Mechi ndogo ndo zipo nyingi.
Kwa hiyo
Lakini msimu uliopita mechi kubwa imetoa ubingwa she.
ndo nasema, lakini kamanda,
Si baada ya kukusanya
Lakini
tunazungumza kuna alama ngapi huku nyuma zilikuwa zimekusanywa
nyingi huko.
na hizo mechi ndogo kamanda ndo zimemnyima Simba ubingwa msimu
tayari
No, of course
uliopita.
msimu uliopita?
unajua kuna muda kwenye football, even though kila mtu anakuwa, tunaishi kwa ile kauli kwamba everyone is entitled to their opinion, lakini kuna wakati watu huwa wanapenda mimi kile kitu ambacho na najua Rich utakuwa fond kwa hii kauli. Kuna wakati watu wanafanya ile arguing for argument's sake. Yaani kwamba kwa sababu tu inabidi ubishi uwepo, kuna mtu
Yes.
Inabidi tu ubishe.
anabisha. Kwa sababu kwanza kama tukichukulia mfano tu mechi moja ambayo Allan Okello alicheza, mechi yake ya kwanza kubwa nadhani ilikuwa ni mechi dhidi ya Ahli ugenini. Kwenye ile mechi, moja kati ya nyakati chache ambazo Yanga came close to scoring ilikuwa ni shuti la Allan Okello ambalo nadhani goalkeeper alicheza. Lakini ukiangalia overall contribution yake kwenye ule mchezo, kwa sababu pia mara nyingi huwa tunapenda sana kutengeneza perception kwamba kwa mchezaji wa eneo la kushambulia, kitu ambacho kile ambacho nyinyi mnaita struggling, kwamba mtu asipohusika tu na matukio kule mbele kwenye eneo la kushambulia, huyo mtu ana struggle. Sawa, tunasahau kwamba ile mechi kama ukitaka tu kuwatoa watu makosa, the whole team is struggling, kwa sababu hiyo mechi kwanza mmepoteza, pengine hamkushambulia kwa mfululizo kama ambavyo mnashambulia kwenye mechi zingine, lakini pia kwenye maeneo mengine ya mchezo, kwa sababu pia mechi ambayo tunajua kwamba hatutomiliki sana mpira ni mechi ambayo hata wale wachezaji wa mbele wanatakiwa wawe na defensive contributions. Allan Okello anazo defensive contributions kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo wakati mwingine ndio kama watu walivyoamua kutaka kumkosoa Bruno kwamba katika zile assist zake sijui kuna assist hizi za open play, za set piece. Ni lini tulikaa kikao mashabiki wa soka au wadau tukakubaliana kwamba bwana, assist zenye thamani pekee ni za open play na sio za set piece? Yaani leo hii kwamba wewe kama una assist 20 alafu 17 zikawa za set piece alafu 3 za open play, basi zile 17 hazina thamani. It's a nonsensical argument ambayo inatokana na watu kutafuta a slight reason ya kumkosoa mtu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu hiyo dhana ya mechi kubwa, sio watu wengi wanaamua mechi kubwa. Kwa mfano ukiangalia dabi ambayo ile Simba alishinda 1-0 Zanzibar labda. Sawa. Ni nani ambaye aliamua ile dabi? Utasema Chama. Sawa. Kwa hiyo watu wengine wale hawakushiriki katika hayo maamuzi. What about mchezaji ambaye labda alisababisha kona ile itoke, ambayo hiyo kona ndio ikatengeneza ile moment ambayo ikasababisha watu wakamsifia Chama? Kwa hiyo mtu ambaye anakwambia hivyo kwamba huyu mtu haperform kwenye mechi kubwa, wakati pia huyo Allan Okello ndo kwanza amefika Yanga msimu huu. Kwa hiyo hizo mechi kubwa ambazo atakutana nazo zitakuja tu with time. Umeelewa? Yaani zitakuja tu, kwa sababu hata leo hii tukisema tumuanalyze Pacome kwenye kila mechi kubwa ambayo Yanga amecheza, sio mechi nyingi ambazo individually ame stand out yeye kama mchezaji, lakini hakuwa peke yake katika hiyo hali ya kutokuwa stand out.
Ndio. Ndio.
Ni karibu timu nzima unaweza kukuta haiku stand out au it was a team effort.
Yeah.
Kwa hiyo sio sahihi unaposema kwamba huyu mtu aperform kwenye mechi kubwa.
Yeah, sure.
Ashraf Juma Mgunda timu yake iko dhofli kabisa. Na unaiona Namungo ikinusurika pengine kwenda hata kwenye playoff kwa sababu wanacheza lakini hawashindi mzee. Mechi ya 15 kama sijakosea jana sasa hawajashinda. Wameshinda mara ya mwisho Januari.
Januari hiyo.
Sasa hivi tumekubaliana Jume kwamba hili duru la pili tangia limekuja watu wanapitia maisha magumu kweli kweli yani.
Ndio.
Alianza vizuri Namungo kwenye duru la kwanza. Mwalimu Juma Mgunda aliseti timu yake na ilikuwa inafanya vizuri kweli kweli mpaka kuna kipindi huyu Ngowe alikuwa na yuko kwenye hatua nzuri sana ya kuwa kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji bora. Timu ilikuwa inafunga, timu ilikuwa ngumu pia, sio rahisi kuifunga hasa wakiwa uwanja wa nyumbani. Lakini atuangalie ulianzaje Juma, huwa tunaangalia unamalizaje pia. Sasa hivi kweli timu inapitia changamoto. Sitaki kuamini kama hii timu inaweza kushuka daraja kwa position ambayo wako nayo, lakini nataka kuamini kwamba mwalimu Juma Mgunda anatakiwa kupull up, kupush kweli kweli katika hizi mechi chache ambazo zimebaki ili akusanye alama nyingi ambazo zitamsaidia yeye kutokwenda kucheza playoff. Lakini timu sasa hivi ina changamoto kwenye maeneo yote mawili. Timu haifungi magoli Juma, lakini pia timu ina concede, inafikika kirahisi. Wakati mwingine bora ingekuwa wanafungwa zaidi kwenye hizi mechi kubwa ambazo wanakutana na quality tofauti kama ilivyokuwa Azam, Yanga, Simba, pengine Black Stars, lakini wanafungwa hata na hizi timu ambazo ni wao wanaweza kucompete nao pia. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana Juma Mgunda anatakiwa kuifanya ili kuinusuru hii timu isirudi kule. Unajua last time kwenye msimu uliopita hii timu Juma ilikuwa inapitia changamoto kubwa sana mpaka wakamtimua kocha na wakamleta Juma Mgunda kwa ajili ya kuinusuru timu isalie kwenye ligi kuu. Alifanya hivyo na timu ilisalia. Na kwenye dirisha kubwa alifanya maboresho makubwa na kuna baadhi ya wachezaji wengi walioachwa kwa ajili ya kuitengeneza Namungo ambayo itakuwa very competitive na itakuwa inasalia kwenye zile nafasi ambazo ni ngumu au kwenda kucheza playoff au kushuka daraja. Lakini kwa kinachoendelea sasa hivi duru la pili, umetoka kuzungumza hapo kwamba mara ya mwisho timu hii kushinda ni Januari. Leo mwezi wa ngapi Juma? Mwezi wa 5 nenda wa 6.
Leo ni mwezi wa
Ndio.
Si ndio?
6 kasoro.
Maana yake timu ina hali mbaya. Ina hali mbaya kweli kweli yani. Na hapo kinachookoa ni kwamba walikusanya alama nyingi kwenye duru la kwanza. Kwa hiyo Juma Mgunda ana kazi kubwa ya kufanya kwenye hizi game 5 ambazo zimesalia.
Hakika, na ukitazama bado dakika 5 hapa kabla ya saa 4, na tutawaambia mambo mazuri sana pale saa 4 kuhusiana na sim banking, kuhusiana na sim banking. Na kuna dada anaitwa Sharon amefurahi sana sana sana, nitakwambia jambo zuri.
Asubuhi nilikuwa naongea na mwanamke mmoja hivi akaniambia, Juma, mbona anapenda sana kuzungumzia habari za wanawake. Rich, unasalimiwa na fulani mwanamke huyo. Kuna binti mmoja anaitwa Sharoni, sijui kashoti.
Ndio.
Wewe unaga, yani saiko yako ni yao tu eh?
No, sisi unajua sisi kwanza wanaume kama wanaume sisi ni wapambanaji.
Sisi akina nani?
Sisi tunapambana. Kwa watu wako busy na upambanaji.
Ndio.
Kwa hamna muda hiyo wa kukutana hata kuwasiliana. Ushaelewa eh?
Ndio.
Wadada mara nyingi wao watu wanawapambania. Ndio maana unaona ni rahisi wao wanatutafuta sana. Unajua wadada wanaweza kukutafuta yupo tu. Bwana unitoi out. Ushaelewa eh? Kwa hiyo wao kukutana na sisi ni mara nyingi kulikoni sisi wenyewe kwenye. Kama hata kukutana hapo tunakutana kazini.
Of course.
Au weekend hii tutakutana pale chuo cha ardhi, si ndio hivyo? Mpaka kuwepo na jambo. Yaani sisi tutakwambia mambo mazuri sana, tunakwenda pale kwenye UEFA Champions League.
Kuna tukio chuo cha ardhi weekend hii. Hiyo usiniache. Chuo cha ardhi penyewe kabisa pale.
Penye
Ashrafu ashaandaa suti yake kachumbari hiyo.
Ile sehemu sisi wawekezaji tunasema ni eneo lina potential.
Mchanganyiko hiyo.
Yeah, exactly.
Sasa suti kama hii, ukiwa na suti kama hii unatakiwa uwe na kwenye zile aina 4 za vitambi, uwe na kitambi namba 3.
Ambacho kikoje?
Kitambi mtepweto. Hicho kwenye aina 4 za vitambi, suti kama hiyo.
Mfano hapa ndani nani anacho hicho? Hapa ndani kwenye no, sio kwenye show,
Hapa tuna hapa.
Kitambi Mtepweto, kama unamjua shabiki mmoja wa Simba aitwa Mzaramo wa Simba.
yani
Sasa kitambi mtepweto unajua inatokana na nini?
Kama kile. Au cha mzee wetu Jacob Steven.
Vitu vingi sana ni vya ofa, haununui wewe. Kwa hiyo unapata
Au kuna mzee wako mmoja aitwa Evangelos Marinakis.
juzi alikuwa anapigana na watu.
Jana amekufanyia fujo kwenye Euro League.
Sasa sisi watu wa michezo hapa tuna vitambi. Kwa hiyo tunakukumbusha Ashrafu, unapopiga suti kama hiyo, kama unaona kupata mtepweto uwezi, basi uwe hata na kile kitambi fulani kigumu.
Unajua nyinyi hamjajua kwa nini leo nimevaa hii suti.
Si unaenda kukutana na twiga?
Okay.
Twiga gani sasa?
Hii ni vita.
Bana Juma, nilikuwa nataka niongelee Namungo kidogo.
Ndio.
Jana ukiachilia mbali ile mechi ambayo walifungwa goli 3, ambayo mimi naamini walistahili kufungwa goli hata 7.
Ndio. Ndio.
Katika mechi hizi alizokutajia Ashraf, 15 za mwisho toka mechi yao ya mwisho walioshinda dhidi ya KMC Januari 31, katika hicho kipindi Namungo wamefungwa jumla ya magoli 21.
Ndio.
Na moja katika hicho kipindi tu.
21. Ndio.
And mind you, kwenye msimu mzima Namungo amefungwa magoli 28. Kwa hiyo kabla ya tarehe 31 Januari walikuwa wamefungwa idadi ndogo sana ya magoli.
Naelewa sasa.
Asilimia zaidi ya 70 ya magoli waliofungwa yote kwenye ligi wamefungwa katika kipindi hiki kuelekea mwishoni. Lakini katika kipindi hicho ambacho wao wamefungwa goli 21, yani ukihesabu zile mechi wamefungwa 3 na Yanga, Yanga jumla amemfunga goli 6 kwa sababu hata mechi ya mwisho Simba na Yanga katika hiki kipindi wamewafunga goli 6.
Ndio.
Kwa sababu Simba kamfunga 3-1 na Yanga kamfunga 3-1. Na wao wenyewe Namungo wamefunga magoli 10 peke yake katika hicho kipindi. Lakini katika hizi mechi zao wana mechi karibu 5 ambazo hawajafunga goli lolote, sio 5, mechi 7 ambazo hawajafunga goli lolote.
Ndio.
Mi swali langu kabla tujaenda mapumziko hapo. Mgunda anatakiwa afungishwe virago au vipi?
Ndo tunakoelekea.
Sasa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.